Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zari the Boss Lady Zarina akiwa na baba yake mzazi Mzee Hassani. Moja ya video ambayo Zari ameiposti katika ukurasa wake huu wa Instagram imemwonyesha akiwa na baba yake mzazi wakiwa shambani. Zari the Boss Lady yuko Uganda kijijini kwao mahali alipozaliwa kwenye ardhi mama. Lakini video hii ambayo ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram ni video ambayo akiwa shambani, Zari the Boss Lady akiwa anachuma nyanya chungu huko babake mzazi akiwa amesimama nyuma yake. Lakini moja ya video hiyo Zari the Boss Lady alikuja akaandika moja ya caption yake safi kabisa ambayo ilikuwa inasema kwamba nashangaa ni jinsi gani baada ya miaka 23 majengo marefu ya Johannesburg, maisha ya Santario kwenye barabara ya haraka na njia za bunge la petroleum hayajanibadilisha, hayajambadilisha Zari the Boss Lady. Ni maadili ambayo nilipewa na baba. Nilipewa nilivyokuwa na bado ninaishi nayo na nitaishi nalo hilo milele siku zangu. Haya maadili alipewa na baba yake kipindi anaendelea na makuzi. Alikuwa anafundishwa, sisi tunaishi hivi, tunalima, tunafanya hivi, tunafanya kazi hizi na hizi. Zari the Boss Lady anadai ya kwamba ataishi nayo haya maisha, yani haya maadili ambayo alipewa na babake mzazi siku zake zote za uhai. Huu ni mfano wa kuigwa kwa mastaa wetu, huu ni mfano wa kuigwa kwa watu mbalimbali, huu ni mfano wa kuigwa kwa wanafamilia na wadau wetu wakubwa kabisa wa Wasafi Online. Sio kwamba ukienda mjini ukirudi kijijini ulipozaliwa kila kitu kwako kinakuwa kigeni, sio issue, sio mchongo. Kwa Zari the Boss Lady imekuwa ni tofauti kabisa. Mara kadhaa akienda kijijini kwao huwa anafanya kazi ambazo wanafanya watu ambao wako kijijini. Kama ni kwenda kuteka maji anaenda, kama ni kwenda shambani ataenda. Hii ni tofauti kwa watu wengine. Watu wengine bana, akienda kijijini kila kitu kwake kinakuwa kigeni. Zari the Boss Lady ameweza kushare hii hapa video. Hebu tazame video hii hapa, tukirejea tutasoma komenti za wadau wamesema nini.
Nze bankyawa koko crush wange nampita bro. Nze bankula muko ate muddo.
Nafikiria umetazama moja ya video hiyo ambayo Zari the Boss Lady ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram, na wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia video hiyo wakimpongeza Zari the Boss Lady akisema ni mwanamke wa mfano, ni mwanamke wa kuigwa, sio mastaa wengine wakienda kijijini kwao kila kitu kwao kinakuwa ni kipya, kwa sababu amezoea maisha ya mjini. Maji tu ni kuchota hapo, lakini unakuta kijijini maji ni kwenda kuteka mbali kwa umbali karefu, so yeye inakuwa ni kazi ngumu sana kwake. Wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao, kama huyu hapa akaja akasema kwamba anapowashindia huyu dada padogo sana, nyie Maslay Queen kazeni mabumunda yenu hivyo hivyo. Anapowashindia Zari the Boss Lady yani ni padogo sana. Huyu akaja akamjibu akaweka emoji za kucheka, lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba huyu hata kijijini, sorry, huyu hata kijijini anaishi bila shida kabisa, ili mradi shamba liwepo, ila kulima ili mradi shamba la kulima liwepo. Sio wote wanaoweza kukumbuka maisha ya kijijini baada ya kuishi mjini. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani kasemaje ndugu hapo jamani, nisaidieni. Huyu hapa akaja akamjibu akasema kwamba kasema baba yake anashangaa kuwa licha ya kuishi mjini huko Sauzi, lakini bado yupo vile vile hajabadilika na anakumbuka maisha ya kijijini. Lakini huyu akaja akasema jamani, we muongo sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani wengine wakija mjini hata kumsalimia sorry, yani wengine wakija mjini hata kusalimia kwao husahau kabisa. Yaani wengine wakija mjini kurudi kijijini kuja kwao kusalimia inakuwa ni kazi, inakuwa ni ngumu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yes, nothing like home, nothing like village life, stay Huba forever distance. Lakini huyu hapa akaja akasema complete your mission. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zari my flavor queen. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba star tough, star Tiffah blessing the boss lady. Lakini huyu hapa forever queen from my heart. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba don't it is feel good Zari the boss lady. Lakini huyu hapa beautiful my sister, akaweka emoji za makopakopa, love you Zari the boss lady, take me next time. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba city girl to village girl. Oh, hehe. City girl to village girl. Mwanamke wa mjini na mwanamke wa kijijini ni yule yule Zari, Zarina Zari the boss lady. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akamtagi Zari the boss lady akasema kwamba thank you for stay Huba my humble my nyambo. Hapa sasa akatumia Kiganda. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba this is why I love you money from my famous change you my life Zari the boss lady. Kila mmoja ameandika komenti yake, kila mmoja amesema la kwake, kila mmoja amezungumza la kwake kuhusiana na video hii. Hebu na wewe nakusii, andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.